Wakati nasoma watu maarufu nilimsoma kuhusu Arnold Schwarzenegger. Arnold Schwarzenegger ni Muaustria kwa utaifa wa kuzaliwa. Wazazi wake wakampeleka Academy ya Football. Alipofika kwenye Academy ya Football, wameenda kujenga misuli gym. Alipofika gym, anasema aliponyanyua chuma akasema, "I fell in love with weightlifting rather than playing football with my feet." Akapiga simu nyumbani akasema, "Mimi nataka kuwa mbeba vyuma." You can imagine mtoto wako anakuambia nataka kubeba vyuma. Wazazi wakasema, "No, no, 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 no. Hatuwezi kumsomesha mtu anayetaka kuwa mbeba vyuma. Tunataka mtu ambaye atakuwa professional." Akasema no. Wakasema kama ni hivyo tunakuexcommunicate, hatutakusalimia, hatutafanya chochote. Wewe sio mtoto wetu. Wakamdeny. Yeye akasema, "No, I want to follow my dream." Akakaa chini, akaweka four goals in his life. Akiwa under 20 years old. Akaweka goal ya kwanza, by the age of 20 ninataka kuwa Mr. Olympia, mtu ambaye mbeba vyuma bora katika bara la Ulaya. Before sijafika 30 nataka kuwa millionaire in terms of dollars. Nikifika by the age of 40 nataka niwe the best action movie actor in Hollywood. Na kabla sijafa nataka kuwa mwanasiasa mkubwa katika nchi ya Amerika. Ni kama wewe leo hapo ulipo unakaa zako Mbagala Maji Matitu, utuambie kuna siku utakuwa senator wa nchi ya Marekani, watu wangapi watakucheka? Jaribu tu kuposti kwenye Facebook au Instagram leo kwamba kuna siku nitamiliki hoteli New York, uone kwanza watakuuliza New York ya Manzese. Kwa hiyo people won't believe your dream, and you don't have to wait for people to believe on your dream for you to start. Start and then they will believe that it can be done. So Arnold akaweka malengo yake. Alivyoweka malengo yake, it is true, amefikisha miaka 20 akawa Mr. Olympia. Akabeba lile taji kwa miaka 7 mfululizo. By the age of 33 akawa millionaire in terms of dollars. Amefikisha age of 40, the highest action movie actor Hollywood. Leo tunajua kila mtu kwamba Arnold alikuwa ni governor wa jimbo la California. Kabla hajafa, malengo yake manne yametimia. Why? Because goals becomes real when you follow them. Number one, I want to let you know kwamba kuna four goals of your life which can transform your life. Na anazungumza also from my own experience kwamba zimenisaidia mimi katika maisha yangu. Cha kwanza, goal ya kwanza, make it your personal goal to discover your life purpose. Discover your life purpose. Watu wengi sana wanaishi bila kujua wao ni nani. Wanaishi bila kujua wanakwenda wapi. Wanaishi bila kujua wana uwezo wa kufanya jambo gani. Na the worst thing in the world right now ni kwamba education system inatushape wote tuwe kama inavyotaka, sio kama vile tulivyoumbwa.